Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe na asante kwa ambaye umeendelea kuwa na sisi. Ni kukaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na niko hapa kwa ajili ya kukuletea story ambayo inamhusu Konde Boy, Konde Jesh, Konde Nyerere, Konde Gang, Mr. Rajab Abdul Khani almaarufu kama Harmonize, kumpongeza kwa kile ambacho amekiposti siku ya leo, na ni bidhaa yake, tunaweza tukasema kama vile ni business ambayo inakuja soon sokoni, na yaweza kuwa ikawa ni ajira kwa vijana wengi ambao hawana ajira, na inaweza kuja kunufaisha baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wataweza kupata fursa ya kuwa miongoni mwa biashara hiyo ambayo inaanzishwa hivi karibuni. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza, kumwombea heri, na anakuwa inspired kwa vijana wengi. Kiukweli mi pia nimekuwa inspired na kitu ambacho amekifanya na amenihamasisha kiasi kikubwa. Harmonize ameposti kupitia Instagram page yake kwamba kuna mgahawa ambao soon utakuwa mtaani na utaweza kuwahudumia watu mbalimbali kulingana na biashara ambayo utakuwa unajishughulisha nayo. Ni mgahawa tayari ameshatufahamisha kwamba ni mgahawa unakwenda kwa jina la Konde Mgahawa. Congratulations for Harmonize. Ni jambo kubwa sana. Unajua, kuwaza mbali tu na biashara ya muziki, kuwekeza katika kitu kingine ni jambo kubwa sana na ni jambo la kumpongeza. Wasanii wengi sana wamekuwa wao wanategemea muziki tu, na sio wasanii tu, hata katika sisi biashara, kazi ambazo tunafanya, mtu yoyote yule, tunaambiwa unapojishughulisha na kitu zaidi ya kimoja kuna manufaa yake, kwamba hichi kimoja kinaweza kikakwama, kile kingine kikaweza kukukwamua. Let's say unataka kumlipia mtoto wako ada, alafu muziki imetokea hujapata show, hujapata nini, kule kwenye mgahawa kuna pesa inaingia, basi itaweza kureplace pale kwenye ada, au inaweza kulipa kodi na vitu vingine ambavyo utakuwa una demand navyo kwa muda huo. Kwa hiyo ni jambo zuri la kumpongeza na tunamwombea kila la heri, uweze kusimama vizuri mgahawa wake, uweze kuhudumia watu mbalimbali, watu wengi. Ingawa upande wa pili mashabiki wa Wasafi wao wamesema kwamba hawatokunywa chai, hawatokula kachori, sijui baga, sijui pizza, sijui bagia katika mgahawa Harmonize, kulingana vile tayari alishawasaliti kuondoka WCB. Sijajua mawazo yako au maoni yako yatakuwa wapi, lakini kasema nije nijadili na wewe pamoja kulitazama hili, namna ambavyo watu wameweza kuchukulia tofauti, lakini wengi wao wamempongeza, wakamsifia, ni akili ya ziada ameweza kutumia. Tunaweza tukasema ni miongoni mwa watu ambao wana maono ya mbali, kama ambavyo Zamaradi aliwahi kumtabilia akamwambia wewe ni the next generation. Ni mtu ambaye anakuja kutazamwa kwa kiasi kikubwa miaka ya baadaye, na tunaona si miaka tu ya baadaye, ameanza miaka hii sasa, mpaka kuja kufikia hiyo miaka ambayo alitabiriwa, basi utabiri utakuwa umetimia kiasi kikubwa. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @harmonize_tz, aliposti picha moja hivi ya gari. Ni gari ambalo limeandikwa Konde Boy Mgahawa, Konde Boy Mgahawa, na una ile alama ya Konde Boy, alafu ni gari fulani vikali ya kizazi. Kwa haraka haraka nilikuwa nataniana na mwenzangu nikamwambia, mimi nilivyoiona hii gari kabla sijasoma kilichoandikwa, nilikuwa ninajua ni zile gari za wale fanya fujo uone FFU, zile gari za kumwaga maji. Let's say kama kuna mkutano wa hadhara, kuna sehemu kuna vurugu zimetokea, mara nyingi zile gari huwa zinaenda kwa ajili ya kumwaga yale mabomu ya machozi. Kumbe bwana, gari ni gari ambayo itakuwa inatembea kuweza kuuza bidhaa za Harmonize katika mgahawa wake. Akaandika caption iliyosomeka hivi: kidogo na kingi Mungu ndiye hutoa, na yeye ndiye kamuumba maskini na tajiri. Hata hapa nilipo ni kwa neema zake tu, sitokula na kusaza ikiwa kuna wengine kula yao ni ya shida. Akaweka hashtag kwamba nitagawana nao, akaweka hashtag Konde Boy Mgahawa, alafu akaandika coming on your street in few days, one love. Aka kile kialama kama cha kuonyesha peace, alafu akaka kile kiemoji cha love, alafu akasema wow, Konde Gang. Akawa amewatagi pale Konde Gang kwamba kidogo na kingi Mwenyezi Mungu ndiye hutoa. Ni kweli, wewe uliyejaliwa kupata mamilioni na yule aliyejaliwa kupata elfu au kupata shilingi, wote Mwenyezi Mungu ndo amewabariki. Akaendelea kuandika kwamba ni yeye ndiye kamuumba maskini na tajiri. Ni kweli, wewe uliyeumbwa unavaa Gucci, si tunavaa mitumba. Mwingine labda hana hata ule mtumba wa kuvaa, anavaa nguo zilizochanika, anakosa chakula, anapata. Vyote ni kudra za Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye amekuwa akitugawia kwa mafungu, na ndio maana akasema humpa mtakaye na humnyima mtakaye, ila huruma kwa binadamu yoyote ile huwa inatakiwa tuhurumiane, tupendane, tuthaminiane. Akiendelea kuandika kwamba hata nilipo hapa ni kwa Kwa neema zake tu, sitokula na kusaza ikiwa kuna wengine kula yao ni ya shida. Ni kwamba hawezi kuridhika na mafanikio ambayo amekuwa nayo, hali ya kuwa kuna watu wanatamani kuwa kama yeye na hawajui labda ni njia gani wapitie, na ndio maana amesema atagawana nao aidha kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwapa ajira, kuwapa chochote alichojaliwa, ili kuweza kuwa sawa na binadamu wengine ambao watakuwepo katika maisha haya yake ambayo watakuwepo muda huu duniani. Na akaandika hashtag ya nitagawana nao, Konde Boy Mgahawa coming on your streets in few days, one love, kwamba inakuja katika mtaa wako siku chache zijazo. Kwa hiyo inabidi tukae tayari kupokea Konde Boy Mgahawa ambao utatujia hivi karibuni, na gari hili I mean itakuwa ni miongoni mwa kama ile migahawa ambayo inatembea. Kama umefuatilia kwa ubunifu aliotumia ni ubunifu wa kipekee sana. Watu wengi wanasema for the first time ndio wanaona kitu kama hichi kwa nani, kwa celebrity wa Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakifanya zile biashara za nani, zile biashara za kufanana. Ukiona fulani ana duka la nguo, naye huyu ana duka la nguo, fulani ana music production. Hiyo ni muhimu kwa mwanamuziki kuwa na production yako, hiyo ni muhimu sana, tusiende huko. Lakini pia ukiona mtu labda anauza chakula, naye anauza chakula, kwa hiyo ameona aje na kitu fulani vicha tofauti ambacho kitafanya hata wewe ambaye una duka lako la nguo utamchangia, lakini kama angekuja na nguo usingeweza kununua kwake. Kwa hiyo amekuja na kitu cha tofauti. Ukija wewe kwa muuza nguo, wewe muuza viatu, wewe mwenye production yako, wewe mwenye nini, atakuletea chai yako pale ya maziwa, kahawa fulani hivi tamu, atakuletea kachori zake, kama ni sambusa, kama ni bagia, kama ni visheti, kashata, vyote utaweza kutumia. Konde Boy Mgahawa inakuja mtaani kwako siku chache zijazo. Hicho ndicho ambacho Harmonize ameweza kuposti. Watu mbalimbali wamempongeza kupitia Instagram page yake, na tukitazama hichi, watu mbalimbali wamempongeza kwa hichi ambacho amekifanya. Nikipita katika Instagram page yake, kuna watu ambao wameweza kudropisha komenti zao. Nimemwona Lina, yeye amempongeza, lakini Katarina Karatu amemwambia wow, Mungu kakufungulia Harmonize. Mtu mwingine alikuwa ni dada mmoja anaitwa Farhia, alicomment akisema kila la heri, Allah ndiyo muweza wa kila kitu inshallah. DJ Choka alimwambia Mungu ni mwema. Davina, huyu ni mwigizaji wa filamu, alimwambia blessing you Hamo. Lakini kuna mtu mwingine alimwambia naona vita imeanza kaka, hongera sana. Kuna mwingine alisema salute kwako jeshi. Mwingine akasema hivi muuza karanga ana hali gani huko? Akimaanisha muuza karanga ni Diamond Platnumz. Kama ambavyo unafahamu, Diamond pia ana bidhaa yake ambayo inakwenda kwa jina la Diamond Karanga, lakini Diamond hana bidhaa moja. Ana Diamond Karanga, ana cheap perfume, ana vitu vingi ambavyo anafanya, lakini tulifahamishwa kwamba bidhaa za Diamond Platnumz zenyewe ziko shared na Joseph Kusaga. Kwa hiyo Harmonize yeye hajaweza kuwa shared na mtu yoyote kwa ambacho tumeona, lakini hatuwezi kujua siri ya mtungi ajua ikata. Yaweza kuwa kuna mtu ambaye yuko hapo. Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tutazidi kufahamu baadhi ya vitu, lakini kwa huu mgahawa umekuwa ni tofauti kidogo, ni tofauti na ile migahawa ambayo inakaa. Kwa yeye utakuwa unatembea kwa gari. Let's say mtu upo Vingunguti unataka nani, kuna namba labda zinaweza zikawekwa, ukaambiwa bonyeza namba fulani, unaagiza kitu gani, gari linakufikia popote pale ulipo. And I mean itakuwa ni magari mengi ambayo atakuwa anatembea mitaa mingi. Sidhani kama linaweza likawa ni gari moja tu la kukaa sehemu moja kwamba lihitajike huku lihitajike huku, watashindwa kujigawa. I mean itakuwa ni magari mengi ambayo yatakuwa kwa design hiyo, na yatakuwa nakwenda kwa jina la Konde Boy Mgahawa ambao utakufikia popote pale ulipo. Itakuwa ni delivered kwa taarifa ambazo nimezipata, itakuwa ni delivered ambayo wewe unapiga tu simu au unatuma message, mimi niko sehemu fulani, ofisi yangu inapatikana hapa, naomba niletewe hichi na hichi, basi lile gari linakufikia hapo na unaweza kuhudumiwa kwa weledi mkubwa na kwa ufanisi zaidi. Wacha tuone, sisi tunamtakia kila laheri katika hichi ambacho ameweza kukifanya. Najua utabiri umekuwa mwingi sana, watu wengi mbalimbali wamekuwa wakiweza kusema kwamba Harmonize ameondoka Wasafi ndo anaenda kupotea, Harmonize mbali tuna muziki, ngoja utarudi kuuza nini walikuwa wanasema, kuuza karanga kule Mtwara, Chitoholi. Kila mtu amekuwa akisema chake, lakini tunaona sasa baada ya kutoka Wasafi ndipo ambapo ameanza sasa kuachia baadhi ya vitu, kwa sababu wasanii wote wa Wasafi hakuna mtu ambaye ameweza kutambulisha brand yake sokoni. Kwa hiyo kuona kitu kama hichi anakuja kuleta, basi inaweza kuwa labda kule Wasafi kulikuwa kuna baadhi ya sheria zinambana, aidha asiweze kufanya bidhaa yake au ni kitu gani, hatuwezi kuwa na uhakika katika hilo, lakini limezungumzika sana. Kwa hiyo baada ya kutoka Wasafi, vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia atazidi kushuka, lakini ndivyo ambavyo amezidi kupanda. Ukienda hata katika Instagram page yake followers wameongezeka, lakini pia tunaona sasa ameanza kutambulisha Konde Gang inakuja.
Ya Konde Boy mgahawa, tutakuja tutaona na vitu vingine ambavyo labda vitakuja hapo baadaye. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza, na watu wengi wamesema Harmonize ni msanii wa kutazamiwa sana. Kuna vitu vikubwa sana atavifanya, hata wale waliokuwa wakimtabiria kwamba atashuka anaweza asishuke. Jana katika ile hafla ya Jama Festival pale Dar es Salaam, Diamond alivyoenda kuperform, kuna baadhi ya watu walijitokeza na kuanza kuimba kwamba Konde Boy kafulia, Konde Boy ameshuka, Konde Boy hatofika kama wewe. So kila mtu amekuwa akisema yake, lakini kwa hichi ambacho anakifanya unaweza pia ukaa na komenti zako, yale alikuwa anaimbwa na haya ambayo anayafanya Harmonize, kama hivi ambavyo ameweza kutambulisha brand yake ya Konde Boy mgahawa, unaona utaweza kuangalia ni kipi kinaendelea. Lakini tukirejea kwa upande wa Diamond Platnumz, ameweza kumpiga vijembe jukwaani. Kama unakumbuka, alisema kwamba yeye ndiye rais pekee ambaye wananchi wamemkubali na jeshi limetaka kumpindua lakini limeshindwa. Waweza kuwa una comment yako katika hili. Hicho ndicho ambacho amekipost Harmonize. Nikasema si mbaya kuja kushare na wewe hapa ili uweze kujua kinachoendelea kule Instagram katika page ya Harmonize na watu mbalimbali ambao wameweza kumpongeza katika hichi ambacho amekifanya. Nikutakie tu siku njema, na unaweza ukadropisha comment yako katika hichi Harmonize. Unamuona wapi Harmonize kwa miaka 5 ijayo au hata miaka 2 ijayo? Unatazamia kipi kwa upande wa Harmonize? Unaweza ukadropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Tuma, nikutakie mchana mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.